Leo ulikuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, sababu kila timu ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa huu, lakini sisi kwa sababu tuna confidence na tulijiandaa vya kutosha, tulikuwa tuna kampani ya viongozi wetu na chachu ya kusaidia, tumepata ushindi huu. Tulikuwa tunaomba kama serikali ama watu ambao wana uwezo wa kutusaidia katika kukuza vipaji vyetu, sababu kweli katika vijijini vipaji vipo, lakini wainua vipaji ndo hakuna, kwa sababu wanaishia sometimes wanaishia Maramba, Korogwe, wanashindwa kufika huko kwa sababu wamla achukua, kwa sababu sisi tuko analogi kidogo.
Ni moja ya matokeo, ndio maana watu wanaupenda mpira, kwa sababu sisi tumeenda kwa ajili ya kushinda na wenzetu pia wamekuja kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo nafasi Mungu kawajalia, wamepata wao, wameitumia, ndio hivyo tumekubali matokeo. Kwa wadau wa michezo, sponsor cha msingi ni kusapoti. Kuna wachezaji wengi wazuri, sema cha msingi yani sponsor ndo hamna, mtu akumshika mkono nini, kuwapeleka kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine.
Hata wapinzani kwamba walikuwa wako wazuri, sio kwamba walikuwa wajui kucheza mpira, kwamba tu tulihimili tukawa tumekaa vizuri. Nasikitika kwanza chama cha mpira wilaya ya Korogwe KFA, kwa sababu kama hivyo ninavyozungumza kwamba timu za vijijini wazielewe, au katika wilaya yetu ya Korogwe. Korogwe vijijini imesahaulika kimichezo, ni baadhi kwa baadhi tu yani. Wangekuwa wanakuja, kwa mfano sisi tuko walimu vijijini hapa. Mimi nimecheza mpira zamani, lakini unaona kwamba ujuzi niliokuwa nimepata nimefundisha na makocha wangu walikuwa wa zamani. Sasa na mimi ninautumia. Hatupati semina, labda tungekuwa kuna semina zile zinapatikana, lakini zinaishilia kule kule mjini. Vipaji vipo hapa, waje wachukue wachezaji, wako wachezaji wazuri tu mkijini. Tunaweza tukafanya vizuri. Yani changamoto zinaishilia Korogwe tu peke yake.
Marefari wetu bado, kwa sababu marefa wetu wa kijijini wanachezesha mpira kuangalia timu. Siongelei kwa labda marefa wetu wamebeba kijungu, ila yani hali ya mchezo bado kidogo na panic. Sababu akishaona mashabiki wengi vinje sio wafanya nini, wanafokea, wanatoka kwenye mchezo. Pia ni hali ya mchezo, kwa sababu hilo pia hata kwa wenzetu pia tunaona kwenye ligi kuu marefa pia wanafungiwa, wengine pia wanapigwa adhabu. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, ila marefa yetu bado vijijini.
Tumemaliza mashindano ya USAMBARA CUP ambayo nilianzisha mimi mwenyewe kwa fedha zangu mimi mwenyewe, ambazo nimeanzisha kwa zilikuwa zikiunganisha takriban kata kama tano. Na kwa sababu sisi kwa Korogwe tumezungukwa na milima ya Usambara, niliamua niite ili kombe ni USAMBARA CUP ambao ni 2021. Kwa kuona hamasa ya vijana katika eneo letu kwa ujumla, wanapenda michezo, lakini sasa tunawanyanyuaje vijana katika swala zima la michezo, lakini vile vile tunaangalia kuwaepusha na mambo mbalimbali. Nikaamua nianzishe kombe la Usambara ambalo limeanza kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 na leo tarehe 26 tunahitimisha Mei. Lakini vile vile mimi nimesomea michezo, taaluma yangu ni michezo, ni mwalimu wa michezo ambao nimesoma chuo cha ualimu Ndara. Lakini vile vile wakati nakuja shule napewa ualimu mkuu katika shule hii, niliboresha mazingira ya viwanja vya michezo. Na hata mazingira haya tuna kituo cha michezo ambacho kinaitwa Kijungumoto Sports Center. Lakini malengo pia ni kuboresha zaidi kadri tunavyoenda. Mwaka kesho tena tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tutakuwa na mashindano haya ya USAMBARA CUP 2022.
Mheshimiwa Waziri wa Michezo, kama ikimpendeza kwamba huku vijijini vijana wengi wana vipaji, lakini maskini vipaji vyao havionekani kwa sababu tuko mwisho wa dunia. Kwa hiyo namuomba Waziri wa Michezo ikimpendeza awe na anatuangalia na sisi kwa kutuma wawakilishi wake waje kuangalia vipaji vya wananchi wa kijijini, pia vijana wa vijijini. Na waomba wadau wa michezo waliangalie hili, kwa mfano kina Mo na wadau wengine. Kwa hiyo naomba wale wafadhili wanaofadhili hizo klabu kubwa pia waangalie sana huku vijijini, kwa sababu kuna watoto wana vipaji lakini vinapotea bure.